Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Karibu kupitia Msela TV, tunakupa kile unachostahili. Subscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama ya kengele, like na kucomment pia pale ambapo unakuwa umepata nafasi ya kutembelea YouTube channel yetu. Ujumbe huu uwafikie viongozi wote wa Yanga. Tukiwa kama wanachama, wapenzi, mashabiki na wanazi wa Yanga, tunaomba ujumbe huu uwafikie huko mlipo na tunaomba mrejesho haraka iwezekanavyo. Tunataka tusomewe mapato na matumizi yaliyopatikana kwenye klabu yetu. Pili, tunaomba mkutano mkuu wa dharura. Tatu, ni kwa nini wameshindwa kulipa mishahara ya wachezaji kwa kipindi cha miezi mitatu? Nne, watuambie ni kwa nini wanashindwa kuwatibu wachezaji wetu waliopata majeruhi wakati wakiitumikia klabu yetu. Tano, wajibu wao kama viongozi wa klabu ni upi? Sita, watuambie faida ya kuwa na msemaji wa klabu na afisa habari wa klabu kuna tija gani? Je, kazi hizi mbili haziwezi kufanywa na mtu mmoja na faida ikapatikana? Saba, hizi kamati zilizoundwa zina tija gani kwa klabu? Nane, tunataka wale viongozi waliobuni mkakati wa kusajili magroup ya WhatsApp kwa kiwango cha Tanzania 500,000 kila group, watuambie fedha hizo zimetumikaje, kwani ni takriban magroup 199 yamesajiliwa. Tisa, waliobuni mkakati huo huo wa kusajili magroup walichangia kila group lililosajiliwa kutoa shilingi 500,000 na mara 199 kwa madhumuni ya kutembelea vituo vya watoto yatima. Hizo fedha ninajua bado hazijatumika. Je, zipo? Kama zipo, zipo kwenye akaunti gani? Tunauomba uongozi uje na majibu ya maswali haya. Ukiona admini hataki kuruhusu ujumbe huu kwenye group lake, ujue ni mmoja wa wafaidika na hizi fedha za magroup. Ndiyo, ni mambo mapya kabisa ambayo yanaendelea kujitokeza kuhusu klabu ya Yanga. Lakini mdau mwingine anasema nimeona comment nyingi sana za wanayanga katika magroup, kweli yameonyesha jinsi wanavyoumia kutokana na wachezaji kutolipwa mishahara na kuvunja mkataba, na mimi nitoe yangu yaliyopo moyoni. Mshindo Msolla, koti la Yanga limekuwa kubwa zaidi kwake. Mwinyi Zahera anabaki kuwa jini mnyonya damu aliyevaa ngozi ya Usamaria aliyeacha makovu ndani ya Yanga. Nimeandika sana na wala sitoacha kuandika kwa sababu natamani kuona mabadiliko ndani ya klabu yangu pendwa ya Yanga. Mara baada ya ushindi wa Mshindo Msolla katika nafasi ya wenyekiti ndani ya Yanga, wanayanga wengi walishangilia wakiamini hivyo ndiyo, kwa sababu nilijua wazi hakuna jipya lolote analoweza kulifanya Mshindo Msolla ndani ya Yanga. Na si Mshindo Msolla peke yake, hata huyo Tiboroha bado asingeweza na hana jipya lolote analoweza kulifanya ndani ya Yanga. Mpira wa sasa unahitaji pesa. Mpira wa sasa unahitaji watu wenye mapesa. Pesa ndio kila kitu katika mpira wa kisasa. Yusuf Manji alipendwa na aliweza kufanya mambo mengi ndani ya Yanga, sio kwa sababu ya rangi yake, sio kwa sababu ya elimu yake, wala sio kwa sababu ya uwezo wake wa kuongea, bali Yusuf Manji alipendwa na alifanya mambo mengi ndani ya Yanga kwa sababu ya uwezo wake wa kifedha na personal willingness yake ya kutaka kuona mafanikio ndani ya Yanga. Yanga imempoteza Yusuf Manji kirahisi sana. Matajiri wa aina hii ya Yusuf Manji ambao wanatokeaga kuwa na mapenzi ya dhati na mpira wa miguu duniani wanakuaga wachache sana. Siwezi kuwalaumu sana watu wa Yanga kwa sababu kutoweka Kwa Yusuf Manji ndani ya Yanga kumesababishwa na factors mbili ambazo ni internal na external factors. Sitopenda kuelezea sana juu ya hili, lakini kwa kifupi tu niseme kuwa aliyefanikisha Yusuf Manji kuondoka Yanga ndiye aliyeiweza Yanga kuifikisha katika hali hii ngumu ambayo inayo hivi sasa. Niwe mwazi kabisa, timu yetu ya Yanga kamwe haiwezi kuendeshwa kwa michango ya wanachama na mashabiki, kamwe haiwezi na haiwezekani na haitakuja kuwezekana. Mifumo ya uendeshaji wa hivi vilabu vyetu, hasa mfumo ambao bado Yanga wanao, kamwe hauwezi kuitoa Yanga katika hali mbaya ya umaskini ambayo inayo. Lakini pia hata kama ikibadilisha mfumo wa uendeshaji, kama nyuma yake hakuna watu wenye nguvu za kipesa, yani matajiri, bado itakuwa ni kazi bure tu, kwa sababu hata hiyo mifumo ya kisasa inahitaji majitu tajiri yaweze au waweze kusukuma mambo yaende. Wanayanga tunapaswa kujifunza kutokana na klabu ya Simba. Mafanikio na nguvu ambayo inaonekana ndani ya klabu ya Simba kwa sasa ni nguvu ya Mohamed Dewji. Wanachama na mashabiki wa Simba wamebaki kuwa kama kundi la washangiliaji wa mafanikio yanayofanywa na Mohamed Dewji ndani ya Simba, kitu ambacho si kibaya kwa sababu mwanachama au mshabiki wa mpira anachokihitaji ni ushindi na maendeleo tu kwa timu yake. Kama Yanga tutaendelea kuwategemea watu wa aina ya kina Mshindo Msolla kuleta mabadiliko, basi tutapoteza muda sana, na si ajabu ikabaki klabu pekee kubwa Tanzania ambayo haina maendeleo ya kimuundo au ya kimiundombinu. Nazungumza haya sio kwamba siupendi uongozi wa klabu yangu ya Yanga, hapana. Nazungumza haya ili tuweze kuona kuwa wakati wenzetu wanakimbia, sisi tumebweteka kwa kutambaa. Tumeshaachwa tayari, Simba wameanza kukimbia. Sikutegemea kabisa baada ya msimu wa ligi uliopita klabu kupitia kwenye matatizo makubwa ya ulipaji mishahara, msimu huu klabu imeingia tena kwenye matatizo yale yale ambapo hata mechi 8 za ligi bado haijacheza. Mapema sana jamani, kwa sasa kuingia kwenye matatizo ya kudaiana mishahara, lakini ukweli unabaki pale pale. Maskini hawezi kuleta maendeleo kwa maskini mwenzake. Mwinyi Zahera yeye alikuwa ni mtu fulani ambaye alitisha sana katika maendeleo haya. Tunamkumbuka, yapo mazuri yake aliyoyafanya ndani ya Yanga, lakini kwangu namuona kama jini mnyonya damu aliyetuachia makovu. Sikutegemea hali ngumu ambayo Yanga ilipitia msimu wote uliopita na jinsi mashabiki walivyochangishana pesa kwa hamasa kwa ajili ya kuunda kikosi kipya ambacho wengi walitegemea kingefuta machozi ya mashabiki wa Yanga. Hakika kabisa sikutegemea kama mwisho wa siku Mwinyi Zahera angeweza kudiriki kuhusika kufanya usajili wa ubabaishaji na wa kijanja janja kama ambao ameufanya. Niwe mwazi kabisa, miaka mingi nimeweza kuona usajili wa wachezaji chungu nzima wa kigeni ndani ya klabu ya Yanga. Hakika niwe mwazi kabisa, wachezaji wa kigeni waliopo msimu huu ndani ya Yanga hakuna anayestahili kuitwa huyu ni mchezaji kutoka nje ya nchi. Ndani ya Yanga zaidi ya Lamine Moro, uwezo wao unafanana na wachezaji wengi wazawa, na si ajabu kuna wachezaji wengi wazawa wana uwezo zaidi kuwashinda hawa wageni. Zahera amehusika kwa hili hata kama sio kwa 100%, lakini amehusika na hawezi kuepuka machozi ya watu waliojinyima wakatoa pesa zao kuichangia timu ili kujenga kikosi imara. Mara 10 Yanga ingesajili wachezaji wazawa tu, ningewaelewa sana. Lakini pia kuna mengi ambayo yanaendelea. Swala la kocha, swala ni lile lile. Umaskini unatia aibu klabu ya Yanga, na huenda tukaziona aibu zaidi ya hizi. Mkwasa na muheshimu sana mzee wangu, lakini bado sio mtu sahihi kuwa kocha mkuu wa Yanga.
Yanga inahitaji kocha bora zaidi ya Mkwasa. Yanga tunahitaji kocha mwenye maono mapana zaidi katika soka la kisasa la Kiafrika. Muda ambao Yanga tunapoteza kwa sasa kwa kushindwa kupata kocha mkuu mpya ndio muda ambao kocha mkuu mpya angeweza kukaa na timu yake ili aweze kuwaelewa wachezaji wake na kujua wapi afanye marekebisho. Nafahamu wana Yanga wenzangu mnasubiri matokeo ya mechi ya tarehe 4 mwezi Januari 2020. Matokeo ndiyo yataamua sasa ujio wa kocha mpya, ila yataamua huenda tukiwa tunalia. Lakini pia ukweli ulio wazi, ukiacha wachezaji wengi wa Yanga hasa sehemu ya kiungo cha juu na sehemu ya ushambuliaji kuwa duni, bado hata mbinu za uchezaji wa pamoja ndani ya uwanja ni pua. Yanga inahitaji kocha mpya. Poleni sana wanayanga wenzangu kwa kipindi hiki kigumu tunachopitia. Ni mapya na mazito sana ambayo yamejitokeza kupitia wadau wakubwa wa Yanga wakiendelea kuumia na Yanga yao. Ni mapya sana. Wewe unazungumziaje? Nini komenti yako? Usisahau pia kusubscribe YouTube channel yetu ili uendelee kupata mazuri zaidi ambayo yanakuwa yanajitokeza. Asante na karibu.